Jioni hii ya leo zaidi ya watu 30,000 wameathirika na mafuriko kote nchini, huku wengine 9 wakifariki kutokana na athari zake. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, kaunti 14 zimeathirika zaidi. Na kama Laura Otieno anavyotuarifu, familia kadhaa katika kaunti ya Kisumu zimeathirika na gharika.
Katika kijiji cha Ombaka, kaunti ya Kisumu, athari ya mvua ilionyesha hapa usiku kucha ni dhahiri. Shule ya msingi ya Nyamasao ikilazimika kuahirisha kufunguliwa kwa muhula wa tatu baada ya eneo hili kufurika.
School compound is all covered with water. We cannot access the classrooms because it's all water reaching there. The latrines equally are affected because the water is filled them, and virtually everywhere here there is a problem of accessing the facilities that we can use in school.
Mahangaiko ambayo yamewatatiza wakazi wa hapa licha ya kuwa tatizo hili hushuhudiwa kila mwaka.
Sasa sijui serikali anaweza kufanyia nini ili tupate penye tunaweza enda. Hata chakula sahi hakuna, watoto wako tu njaa.
Takwimu za idara ya utabiri wa hali ya anga zinaashiria kuwa zaidi ya watu 37,000 katika kaunti 14 wameathirika na mafuriko, huku watu 9 wakipoteza maisha. Aidha, mimea ya thamani ya mamilioni pia imeharibiwa baada ya ekari 4700 ya ardhi yenye rutuba kugubikwa na maji. Katika eneo hili la Ombaka, mamia wamesalia bila makao, huku athari ya mlipuko wa magonjwa pamoja na kuvamiwa na wanyama kutoka baharini ukiwakodolea macho.
Sasa hii nyoka iko kwa nyumba, hata hakuna vile, hata mtoto ukiwacha nyuma huwezi ukawacha, mnatembelea na ukisimama nyoka inapitia wewe paka juu.
Kila mwaka serikali nakuja, hakuna kitu tafanya. Sasa iko na tabu ya kuishi. Sasa hakuna nyumba, hakuna mashamba, hata chakula yetu sasa iko kwa maji.
Huku mvua ikitarajiwa kuendelea kunya katika sehemu mbalimbali nchini, wahasiriwa wa mafuriko wanaitaka serikali kuweka miundo msingi itakayotoa suluhu ya kudumu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu.